Hena TV.
Kwanza kabisa niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnajishughulisha na taarifa mbalimbali zinazotokea kwenye jamii yetu, kwa maana ya changamoto zinazokuwepo, lakini wakati mwingine mnazungumza mazuri yaliyopo kwenye jamii. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru namna ambavyo tumeshirikiana katika maandalizi ya tamasha hili na mpaka sasa tunaelekea kwenye kilele chake ambacho ni wiki hii. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimewaita hapa ili niwatangazie wananchi wenzangu kwamba lile tamasha ambalo huwa tunalisubiri sana sasa limekaribia kabisa na litaanza siku ya Alhamisi wiki hii mpaka siku ya Jumamosi, na tutakuwa na vikundi kwa maana ya vikundi vingi vitatoka hapa Mbeya mjini wao kama wenyeji, lakini pia vikundi vingi vitatoka mkoa wa Mbeya na vikundi mbalimbali vitatoka nchi nzima ya Tanzania kwa maana ya Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani, Zanzibar. Kwa hiyo tutarajie burudani, lakini pia tutarajie kujifunza tamaduni mbalimbali za nchi hii. Na kama mnavyofahamu waandishi wa habari, utamaduni sio ngoma peke yake, lakini tumeanza na eneo la ngoma na huko baadaye tutaendelea kuboresha tukiongeza chakula, tukiongeza mavazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe muwafikishie taarifa Watanzania wote kwamba tamasha letu lipo wiki hii na wote wanakaribishwa. Wana Mbeya wanakaribishwa, wana Nyanda za Juu Kusini wanakaribishwa na Watanzania wote wanakaribishwa sana. Tunawatarajia Waziri wa Maliasili na Utalii kwa sababu kama nilivyosema tamasha hili linakusudia kuleta fursa za utalii huku Nyanda za Juu Kusini, lakini pia waziri wa habari, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo tunamtarajia pia kuwepo. Sasa kuhusu maeneo ya vivutio tulivyonavyo huku Nyanda za Juu Kusini, kadri tunavyoenda tutakuwa tunapanga katika wiki ambayo tunakuwa na tamasha, tutakuwa na siku maalumu ambazo tunawapeleka wale wageni wetu kwenye zile sehemu za vivutio. Mataifa ambayo tumeshirikiana nao huko nyuma na mpaka sasa tunaendelea kushirikiana ni taifa la China, kwa sababu wao ndio ambao huwa wanatusaidia kuleta zawadi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, lakini siku ya ufunguzi nitazungumza mengi zaidi kuhusu wao. Na mataifa mengine kwa sababu ya ile changamoto ya corona inabidi tuanze tena mahusiano upya, lakini huko nyuma tumeshapata kusaidiwa na ubalozi wa Ujerumani na wengine tunaendelea kuzungumza nao ili watuelewe hii hoja yetu.